Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
First of all, unapoongelea mabishano, that means ni watu wawili wamekaa, they are talking. Kwamba fulani ni nini, wewe fulani ni nini. Sina muda wa kujibishana na mtu. I am way too far from arguing with people. I am born to do this. I am born to do good things. I am born, nimezaliwa kufanya vitu vizuri, nimezaliwa ku produce vitu vikubwa. Yaani ninafikiria mambo mengi ambayo natamani yanifikishe sehemu fulani. Kwa hivyo mimi nilishangaa sana. Jana kuna video nilitumiwa mpaka ananitaja jina langu. I was like, who is this woman? Like, kwa nini ukae uanze kumzungumzia binti mdogo kama mimi ambaye ndo kwanza napambania maisha yangu kama hivi, uhangaike kwenye media unaenda kumuongelea Niffer? And I was like, well, anyways, mti mzuri, mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. Lakini pia yule asisahau ana mtoto wa kike na yule mtoto anakuwa. Yule mtoto anaweza akaja kukosa deal kama hizi za La Vista Organic Product kutokana na speech za mama yake mzazi. Kwa hivyo inabidi akae chini ajiassess akili yake vizuri. Akishamaliza kujiassess, akasali, aombe hekima kutoka kwa Mungu, alafu aombe deals kama hizi. I'm making money, bro. Wao wanasema mtu anadanga. Niko kwenye udangaji wangu hapa. Yeah, hapa ndo niko nadanga. And I'm very proud ya hii type ya udangaji ambao naufanya. So that's it.
Watu wameuliza kwenye comment, mme wa Madaresi aseme chochote. Sasa sijui.
Tunaomba uzungumzie product kwa upande wa wanaume.
Sawa, Niffer, mimi nataka nikuulize hii hapa. Umezungumzia swala la kudanga hapo, umesema hapa ndio upo kwenye kudanga. Watu wamekuja na comment nyingi sana sana kuhusiana na duka ambalo unauza.
Yeah.
Wanasema biashara ya duka kwa kipindi ambacho umeanza isingeweza kukuingizia pesa ambayo umeenda kuitumia Dubai. Umesema umelala kwenye hoteli ambayo ni milioni 1 kwa siku, milioni 2, kitu kama hicho sikosei. Sasa ile pesa ambayo unaipata ndio hiyo ambayo unadanga, ndio unapata unaenda kulalia huko kwenye mahoteli. Lakini kwa biashara ya duka ambayo unafanya haingizi hicho kiasi cha pesa ambacho wewe umeenda kukitumia Dubai. Hebu liweke wazi hili.
Moja kati ya kitu ambacho kinawafanya Watanzania wengi sana wafeli au watu wengi sana wafeli, kwanza ni kujilinganisha wewe na mtu. Si unanielewa? Wewe huwezi ukawa una uwezo wa kunikadiria mimi nauza kiasi gani kwenye biashara yangu. You are not God. Si tunaelewana? Vitu ambavyo mimi nimepitia ni vingi sana kulinganisha na vya kwako wewe. Huenda hata pia umepitia vikubwa sana kushinda hata vya kwangu. Lakini tunatofautiana kwenye uwezo hata wa kusali, tunatofautiana kwenye uwezo wa kuleta ideas mtandaoni, tunatofautiana kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo mtu anapokaa akaanza kusema, yani kwenye lile duka hawezi kuwa anafikisha kiasi fulani au hawezi, huo ni upuuzi. Na ndo hapo watu wengi wanapofeli, kwa sababu unalazimisha kulinganisha baraka za mwenzako ziwe kama zako. And hata kama ningekuwa kuna mwanaume ambaye mimi ananihudumia au ananifanya nifanye hivyo vitu vyote, ni kwa sababu nastahili. Just look at me. A smart woman, ambitious, beautiful, shape kama lote, nafahamu kila anachokifanya. Kwa hivyo nikimpata mmoja ambaye ana uwezo wa kuniambia, babe, take a trip to Dubai, nenda kapumzike, babe, nenda South Africa, babe, take this car, babe, have a shop, babe, do this, kwa sababu unastahili. Kwa hivyo huko sio kudanga, hayo ni mahusiano. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Na nadhani watu wanavyokuwa wanakaa chini kuwaambia watu hawa wanadanga, wanawapotosha watoto wao, wanasema sisi tunawapotosha, lakini wao ndo wanawapotosha. Kwa sababu unapomwambia binti yule anadanga afanye kitu chochote, kwa hiyo unamshauri akatafute wanaume, atakuwa na maisha kama ya Niffer. Si ndivyo jamani au? Kwa sababu kama mtu anasema Niffer anadanga, hafanyi kile anachokifanya, kwa hiyo unamwaminisha asifanye kazi kama mimi ninavyofanya, instead aende akatafute wanaume wampe. Lakini siku zote unavyojiweka ndo huyo huyo mtu utakayekutana naye huko huko mbele ya safari. Mimi nimejiweka smart na ngozi yangu, ndo maana leo nimekutana na products za La Vista Organic Products, kwa sababu zinataka watu ambao wana ngozi iko smart. Ninafanya kazi sana, ninajibidiisha, sio mvivu. Maybe nimekutana na mwanaume anayependa mwanamke ambaye ana potential kiasi hicho. Anajua hata akiwekeza 10,000 kwake anaweza akapata milioni in 2 weeks, and I can do that. So kwa nini asini spoil? And by the way, huyo mwanaume hayupo, it's me. Kuhusu kusema kudanga ni nini, sitoweza kusema maana yake kwa sababu aliyesema itakuwa yeye anafanya hivyo, ndio maana anajua maana ya kudanga ni nini. Lakini ukija kuniambia kwamba nikwambie mimi nafanyaje mpaka nafika hapo, that's money. Kwa sababu hapo I'm giving ideas. Maybe nilikuwa naandika kitabu, Cha kuja kuwauzia watu, kwa hiyo nataka niuze content yangu, haina shida. Tukianza na huyo uliomtaja, sitaki hata kutaja jina lake kwa sababu aliniongezea kitu chochote kwenye maisha yangu. Lakini unaweza ukapitia page yake yeye. Sawa eh? Hata kama mtu una akili timamu, unaweza ukapitia page yake yeye, alafu njoo kwenye page yangu. Mtu wa kwanza utakayegundua anafanya biashara ni nani?
Obvious ni wewe.
Thank you. That's obvious. I am all about business. You unanielewa? That's all. I am all about business. Mimi kuna video mnaziona tunaziposti asubuhi. Kwanza I would like to thank dadangu wa dukani Happy, I love you so much, and leo nakununulia TV inchi 65. This is a promise. Kama unaangalia hii. Yule binti waga, sisi tunafunga duka saa 3 usiku. Tukifunga duka tunafunga tu mageti, tunaanza kushuti ndani. Wakati mwingine tunalala saa 11 na yeye saa 3 asubuhi inabidi awe dukani. Tunashuti mpaka saa 11 alfajiri. Mimi naweza nika si unajua bosi kidogo unajifanya sasa Happy asubuhi itakupigia asubuhi. Lakini yeye lazima aamke aje dukani. Si unaelewa? Watu wao wanaona final product, wanakuona pale unacheza, unafanya nini. Wakati mwingine hauko kwenye mood ya kushoot zile videos, unacheka, unafanya nini. Unaweza kuwa umekasirika, but the moment camera imekumulika, ikizima, leta maji ya kunywa hapo. Yaani una stress, mwanaume wako akakustress, akakuacha, akakuchiti na kidemu kibovu. Lakini unakaa
Kwa nini kidemu kibovu? Kwa nini?
It happens.
Kwa nini kidemu kibovu?
It happens. Yes.
Niffer, kwa sababu sio kwa ubaya, lakini kwa sababu wewe ni balozi wa La Vista, pia ni mfanyabiashara kwa wateja ambao wanakupenda wewe na wanaipenda La Vista. Kwa hiyo kuna huyu mtu ambaye sasa hivi unasema hamko vizuri kwa image ambayo ipo kwa maana ya Gigy Money.
Yes.
Vipi unaweza ukamuomba labda ukamkaribisha naye aweze kutumia hizo La Vista kwa watu watakao kuona kwenye kamera, ukimuomba Gigy Money aweze kutumia La Vista kwa sababu umesema ni watu wote na ni miongoni mwa wale wateja ambao inawezekana amependa hizo bidhaa. Muombe.
Oh, well, I'm a Muslim. Unfortunately, right now sijavaa hijab, but God knows. So, my darling Gigy Money, Mama Myra, what's up, darling? I hope uko okay kabisa. Kama tunavyofahamu, gift, zawadi. Kama mwanamke inabidi utake care ngozi yako, uwe msafi. Ukienda sehemu, mtu akikuona anatamani kukupa 100 million, anatamani kukuweka ndani. Hivyo vitu haviji kwa asubuhi tu umeamka. Lazima uwe na process, uwe na mafuta ya nazi kama hivi ukimaliza kuoga huku chini ya miguu pia unapaka, unalala ukiwa umevaa socks ili usiwe na mikwaruzo kwenye miguu. Inabidi uwe na serum ambayo kabla ya kulala usiku unapaka kidogo ili ukiamka uzuri umetengeneza meno yako vizuri. Kwa hiyo ukismile, nuru ya ngozi na support picha zako. Karibu sana Gigy, leo tume launch product nzuri kabisa inaitwa, ilikuwepo lakini as long as mimi ni balozi mpya naona kama tumeilaunch kwa ukubwa zaidi. Kwa hivyo Gigy, karibu sana utumie products za La Vista uweze kupendezesha ngozi yako ili hata ukifanya interviews mbalimbali za kuleta maendeleo katika jamii sura yako iweze kuwa na nuru zaidi. Ni bei ndogo kabisa na naweza nikakununulia package zote za mwanzo kama unataka.
Thank you.
Hapo kwenye kununuliana sasa. Mimi nitakuja kwenye kununuliana hapo.
Yeah, thank you.
Thank you, tusaini mkataba dada yangu.
Okay.
Do you have pen?
Sikia, no, I don't have a pen, lakini kuna marekebisho ya kufanya kwenye mkataba.
Hapo kununuliana mimi nitaenda kwa ajili ya kununuliana.
Tutafanyia kule. Tumia tu.
Ah, wewe
Sema tusema hapo introduced.